Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Hadija Bin Idrisa.
Sasa ni shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba kindakindaki, naitwa mama wa Simba hapa Mbagala, hakuna asionijua.
Sasa unasikia maneno ya wapinzani wako hapa?
Japokuwa sijasikia nimefika sasa hivi, lakini watu wa Yanga wanambambamba. Hawataki kutuona sisi Simba tumefanikiwa, kila siku wanatuponda. Hebu angalia wachezaji wetu wa jana, Onana kapiga chuma. Umesikia mpaka rais mwenyewe nilimuona mimi katika TV anauliza huyu kijana wa wapi? Kumbe wa Simba. Umeona eh? Mimi nawashauri hao watani zetu hawa wasio wanatuponda, angalia kitu tunachokifanya. Si tuko juu, Simba itabaki Simba na Yanga itabaki Yanga. Hawa utopolo wamefanya nini? Sisi tumesajili wageni jana, wametupia vitu hao wawili. Wenyewe wamefanya nini? Si alifunga mmoja yule, sijui nani yule wa Simba wa Msonda. Mbona wa zamani si walikuwa wapi? Alikuwepo? Walifanya nini? Sisi tumesajili, hata Konde Boy mwenyewe wamemuona. Eh? Yaani
Konde Boy karudi kama mzito kanenepa.
Mzito kanenepa, atakaa vizuri. Kwani wenyewe Kisinda alivyotoka alikujaja, atakaa vizuri. Kitambi sio solution. Mtu kama una fani yako hata ukikaa miaka 10 fani yako ipo. Umeelewa? Sasa wache mbambamba wafanye vitu. Jana tumejaza uwanja, tumeweka historia wenyewe siku ya shughuli Jumamosi. Umesikia? Wanaweka kwamba Jumatatu wanatangaza siku ya Jumamosi shughuli. Watu wamejipanga saa ngapi? Sisi tumetangaza shughuli siku, watu wamejipanga, tumemeke, tumejaza uwanja. Wache mbambamba, tumeweka historia imetoka. Simba ndio baba lao.
Yanga walifeli kwenye swala la promotion.
Be?
Yanga walifeli kwenye swala la promotion.
Wamefeli, kwani usiona walikuwa VIP, uwanja wote ulikuwa mweupe? Kwani kuna nini kilichokuwepo? Acha wanaume tuite wanaume. Sisi ndo Simba. Jana umemwona Kiba? Kiba kaapa yeye ni mwana Simba ndakindaki. Umeona na ule wimbo ufanyie kazi ule wa Kiba uliokuwa na wameusikia.
Anasema Kiba kaja kuchukua maokoto, yule ni Yanga.
Kaja kuchukua nini?
Maokoto pesa.
Maokoto yapi? Pesa wapi? Na Mondi alivyoenda kwao amechukua nini? Haya ameenda kuchukua nini Mondi? Mondi si alikuwa Simba kaendanga amefuata nini? Wale ni mashabiki wa mpira na pia ni wanasanaa. Anaangalia pale penye fedha. Hata Mondi ametoka Yanga, Simba ameenda Yanga. Na sisi tumemchukua Kiba. Kiba tunampenda, Kiba oye!
Umesikia risala ya Mo Dewji, amesema yeye malengo yake ni kuifikisha Simba kuwa klabu namba 1 Afrika. Nyewe wana Simba mmepokeaje?
Sisi kauli ya Mo tunaitikia ipo na tutafika. Na mwaka huu tumesajili. Wana Yanga wakae watulie. Yeye pale kwa anabeba Mayele, Mayele kishaondoka, yani wenyewe waugulia maumivu ya ndani ndani. Kwanza Fei anawasubiri akawafunge kwanza, wajipange hilo moja. Mimi na Kifei Kibangala na wengine wenyewe wajipange, waache kutuona sisi Simba. Sisi tunachokifanya kibaya. Simba jamani, nguvu moja, Simba oye! Mimi
Hafizi Nkonko anasubiri mshambuliaji mpya wa Yanga.
Be?
Anaitwa Hafizi Nkonko, mshambuliaji mpya wa Yanga anasubiri.
Shabiki mpya wa Yanga ni maneno hatujamuona hadi tumuone kazi yake. Utajuaje unasajili kipya kumbe kibovu? Mpaka tuone, mpaka tumuone fomasi yake. Mimi nafikiri mama la Simba nimemaliza, yangu ni hayo.
Jina naitwa Rehema Musa, mwenyeji wa Ruangwa Mbekenyera.
Shabiki wa timu gani?
Simba damu kabisa.
Lakini unaionaje msimu ujao? Yaliomo yamo?
Yaani Simba sasa hivi, Simba hii iliyocheza jana, mara ule mpira nusu ule, mpira kamili bado utakavyoanza. Ukianza mpira kamili watu watauona. Kibu yupo na ataendelea na mambo yake yale yale. Chama yupo na Moses Phiri yupo, Boko yupo, wote wapo. Kwa hiyo Simba imeongeza vitu, kuja kuiongeza Simba ingine ya kimataifa zaidi ya ile. Na Simba tunasonga mbele na tutasonga mbele. Na Ahmed Ally tunaye na tutaendelea kuwa naye na tunampongeza kwa kazi zake Ahmed Ally. Nampenda sana sana kwa kazi anazozifanya Ahmed Ally. Kabisa.
Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Ameipongeza Simba kwa ubunifu ambao wanafanya, lakini pia kuitangaza Tanzania kimataifa. Nyewe wana Simba mmepokeaje?
Yaani tumelipokea na tumelifurahia swala lile. Tumelipokea sana na tumelifurahia. Na kuna neno moja ameliongea kusema kwamba ataunda timu kwa ajili ya kufuata kibegi. Yaani lile neno naomba liendeleze na timu aiunde wafuate kile kibegi, kwa sababu ile ni kimataifa. Na ni Simba peke yake ndio walofanya yale. Na Simba wameyafanya mengi. Mimi mwenyewe nimejitolea nyumbani kijijini Ruangwa nilikotokea. Simba, yani Simba damu. Naipenda Simba ya ulisi nikachanganya na ya kwangu.
Sasa bado ahadi yake inaendelea kwenye michezo ya michuano ya kimataifa kwamba bado yale magoli ambayo timu zitakuwa zinapata, nikimaanisha timu nne ambazo zimeingia kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa, anatoa pesa kama kawaida. Tunaona msimu uliopita. Mmepokeaje kama wadau wa soka kiujumla?
Tumelipokea na litafanyiwa kazi na Simba, na zile hela ajipange, Simba inachukua kama zote. Simba itachukua zile hela kama zote, na tuko tayari na Simba hii iliyokuwepo. Mama Samia ajipange kutoa hizo hela ambazo ameziahidi. Simba inachukua zile hela na wanachukua makombe.
Unaiona wapi Simba msimu ujao kimataifa zaidi? Tumeona mara nyingi robo finali ndio inakuwa hatua ya mwisho.
Simba mwaka huu waliishia robo finali kwa sababu Simba ilikuwa haina namba mbili. Wale waliokuwa namba moja wakiisha, wakitoka wale, ina maana hakuna sabu. Kwa hiyo sasa hivi Simba ina sabu karibu mara tatu. Kwa hiyo msimu wa kimataifa, kwa sababu Simba tulishafika nusu finali mwaka 93 nakumbuka Simba ilifika kimataifa. Na mwaka huu Simba kama hawajachukua kombe la kimataifa tutachukua, na hiyo nusu finali yani tutachukua. Na mwaka jana ile robo hatukutoka kinyonge. Ile robo finali ile mwaka jana hatukutoka kinyonge, tumetoka kibabe. Waarabu wenyewe walijua Simba na wakaulizia hii Simba hii timu gani? Hawatukutoka kinyonge mwaka jana. Walijua.
Sasa neno kwa uongozi wa Simba kwa kuwafanyia mazuri, tumeona jana kikosi, unawaambiaje viongozi wa Simba Sports Club?
Yaani viongozi wa Simba wakae wawe wanaelewana kila siku. Timu itakaa vizuri siku zote. Wale wachezaji ni wachezaji ambao kama wachezaji watakuwa vibaya ni wao ni kuwatengeneza. Watakaa vizuri. Kibu alivyoingia walisema Kibu gani, Kibu gani? Mwangalie Kibu sasa hivi Yanga wanamjua na kimataifa wanamtaka Kibu.
Wanamuogopa.
Na wanamuogopa. Yanga mwenyewe wanamjua jinsi aliyoyafanya. Wanamheshimu, wanamuogopa na wanamtanga. Alivyoenda huko sijui Tunisia sijui wapi, Kibu ndo alikuwa anamuulizia na ndio wanamtaka. Kibu yule pale unayemuona wewe. Nampenda mpaka basi.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante, nashukuru.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.